Leo tunaendelea katika mlolongo wa vipindi vyetu vya kufundisha kwa vitendo kilimo biashara, na hivi leo tunaitembelea shamba mojawapo ambalo tumelitumia ni kama shamba darasa, ni shamba darasa na tayari tuna mkulima ambaye tayari naye anaitaka kuwekeza kwenye kilimo cha nanasi. Lakini awali ya yote, kabla hujawekeza, tunakusihi kabla hujawekeza katika kilimo chochote, sio kilimo peke yake, katika biashara yoyote, lazima kwanza kupata maarifa ya kile kitu unachotaka kukifanya. Investment ya kwanza, uwekezaji wa kwanza ni uwekezaji wa kutafuta maarifa sahihi. Usitoke nyumbani kwa kurupuka tu, naenda kulima tikiti, naenda kulima nanasi, naenda kulima mahindi bila kuwa na taarifa sahihi. Kwa hiyo Aje Farms tunakuhakikishia kwamba uwekezaji wako wenye tija kwa kukupa maarifa sahihi, maarifa ya kwa vitendo. Sisi ndo kazi yetu ya kufanya kuhakikisha kwamba unaenda kuwekeza, lakini unaenda kuwekeza ukiwa na taarifa sahihi, ujue budget, ujue faida, ujue hasara, ujue changamoto, ujue naweza yani mikakati mizima kuanzia maandalizi ya shamba hadi unapofikia masoko. Hivi leo tutakutembeza kwenye shamba hili hapa la ni zaidi ya eka 5 na tutachambua kipengele kimoja baada kingine. Hii ni shamba la nanasi kama inavyoonekana. Mimi na mkufunzi wako kwa leo naitwa Dr. Bashir Nur Ibrahim, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Aje Farms. Kama inavyoonekana, labda ningependa kuambia mambo kadhaa ambayo inatakiwa uyatazame. Tuna mambo sababu kuu tano. Tuna factors tano ambazo kabla tujaenda kuwekeza ambazo lazima kuzitazama wakati tunaenda kwenye kuwekeza kwenye kilimo. Jambo la kwanza tunaangalia soko. Soko la zao husika. Kabla tujaamua kwamba niwekeze kwenye zao gani, lazima niangalie kigezo cha kwanza, naangalia soko. Bidhaa yoyote soko na soko ni takataka. Kwa tuangalia sababu ya kwanza ni soko. Nikichambua kuhusu nanasi, soko la nanasi ni kubwa. Kila mahali kuanzia shambani. Ina maana soko tunahitaji lisiwe central, lisiwe sehemu moja, lisiwe centralized. Tunapenda masoko ambayo yametapakaa, yako decentralized. Yaani kiasi kwamba nanasi, nikiwa na nanasi naanza kuuza kuanzia pale hapa hapa shambani. Mwanakijiji kwenye jamii watakuja kununua shambani. Lakini pia nikienda kwenye masoko ya mijini, masoko ya viwandani, masoko ya mahotelini, masoko ya migahawa, na sasa hivi tunaongea na makampuni ya kusindika zao la nanasi kwa kukausha. Tuna dehydrate nanasi, kupaki zikiwa zimekaushwa na kusafirishwa kwenye masoko ya nje. Kwa hiyo soko la nanasi ni kubwa sana, ambapo tangu tumeanza kulima nanasi mwaka 2014 hatukuwahi kuwazia kukidhi soko. Yaani uhitaji ni mkubwa kuliko tunavyozalisha sisi. Kwa hiyo tunaamua kuwekeza, kuwaelimisha watu wengine, kuwashawishi watu wengine na kuwawezesha ili waweze kustawisha nanasi, na mwisho wa siku tutawapa nguvu, tutawapa linkage, tutawapa soko, tunaweza kununua nanasi zile kutoka kwao. Huu ni miongoni mwa shamba ambalo tunalitumia kama shamba darasa kuwafundishia watu kuhakikisha kwamba wanapoenda kuwekeza wawekeze kwa tija. Hiyo ni sababu ya kwanza, sababu tunatizama katika kilimo, anapokuwa kilimo biashara ni soko. Issue nyingine ambayo tunatazama, sababu ya pili ya tunayotizama wakati wa kuwekeza katika kilimo, tunatizama pia uendelevu wa mradi, sustainability. Mradi mzuri ni yule ambao ni endelevu. Nikupe mfano wa mazao mawili. Nikupe zao la nanasi ambao leo tunatizama kwa leo, lakini pia nikuambie kuhusu tikiti ambao ni maarufu sana. Kila mtu mwenye kutaka kuwekeza kwenye kilimo anazungumzia tikiti. Tikiti inachukua labda miezi mitatu minne unavuna tayari. Nanasi itachukua muda kidogo kuvuna kama mwaka mmoja na nusu, lakini ukianza kuvuna utavuna shamba hili hapo linaloonekana litadumu miaka 15 hadi 20. Tikiti unavuna, ukianza kuvuna unavuna ni awamu mbili tatu, labda wiki tatu umemaliza shamba lote limeisha. Kwa hiyo kwenye tikiti ukivuna kipato chako kinapanda mara moja, lakini kinashuka tena ghafla kwa sababu mazao yanaisha shambani. Lakini nanasi hapa zikianza kuvunwa ni mfululizo wa kuvuna kwa miaka 15 hadi 20. Ndio hiyo ni sababu ya msingi sana tunaiangalia kwamba mradi lazima uendelevu ili kuhakikisha kwamba unapata kipato cha kudumu. Unawekeza mara moja alafu unapata kipato cha kudumu. Tofauti na tikiti kwa mfano ama maharage. Wengine anako maarufu sana mahindi.
Kila mtu anataka kulima mahindi, lakini mahindi unalima, unavuna, ukishavuna kuisha, umepata pesa, lakini pesa inaisha, unarudi tena mwakani tena kurudi tena kwenye mzunguko ule ule wa kwanza kulima tena kurudia tena kurudia, kila mwaka unarudia. Kwa hiyo kipato chako kinapanda kinashuka, kinapanda kinashuka. Lakini kwa zao kama la nanasi, kipato chako kitakuwa ni cha kudumu kwa miaka 15 hadi 20. Hiyo tayari kwako ni fursa. Ndio maana tukizungumza kwa sababu hiyo ya sustainability, ya uendelevu wa mradi, nanasi ni bora kuwekeza kuliko kuwekeza kwenye kilimo cha mahindi. Mahindi nitavuna mara moja kuisha, na unaanza tena kwanza tena upya kuandaa shamba. Kwa hiyo inakuwa ni mzunguko kila wakati, unapeleka pesa shambani, unapeleka pesa, unarudi tena shambani, unakwenda unauza, hela inakwisha. Lakini nanasi itakuwa na tayari unakuwa na nafasi ya kuuza maisha yako ya investment karibu miaka 15 hadi 20. Lakini sababu nyingine tunatazama katika kilimo biashara, tunatazama sababu ya tatu ambayo ni sababu ya hatari ya kupoteza, risk za kupoteza, risk, hatari ya kupoteza. Kwa hiyo kuna mazao ambayo hatari ya kupoteza ni kubwa sana. Kuna mazao kama tunasema tunaionea sana tikiti. Unaweza kaamka siku hii ni eka 5, ni zaidi ya eka 5 ya nanasi. Unaweza kupanda tikiti hapa eka 5 tu kama hivi ukaweka pesa nyingi kweli. Kulima eka 5 kwa tikiti labda itakuhitaji labda milioni 10 ama 12 kuandaa shamba liwe standard. Si ndio? Lakini unaweza kuamka kesho yake ukaamka tikiti. Sisi tunalima mazao yote pamoja na tikiti na mazao mengine. Tuliwahi kufanya kuinvest namna hiyo. Wiki moja kabla ya kuvuna tulikuta zote zimepigwa ukungu. Kwa hiyo tikiti ina hatari ya kupotea kwa sababu inashambuliwa na magonjwa mengi. Kwa hiyo kwenye kuwekeza kwenye kilimo tunamshauri mkulima na tunakushauri sasa. Ina maana unapotaka kuwekeza ni kutazama zao lile lina hatari gani ya kupoteza, ni kiasi gani. Tikiti ukilinganisha na nanasi, asilimia ya kupoteza tikiti shambani ni kubwa kwa sababu inashambuliwa na magonjwa mengi. Lakini kwa upande wa nanasi, upande wa pili wa shilingi ya nanasi ni kwamba nanasi hautegemei itapiga ukungu, hamna magonjwa, karibu magonjwa yani ipo zaidi kama 90% hamna magonjwa ambao kusema kwamba yatakuingiza hasara kwamba utapoteza hizi nanasi. Kwa hiyo hapo naenda mazao mengi sana. Kwa hiyo tuangalia ukifanya nyanya pia kuna hatari hiyo hiyo kupoteza na mazao mengine mengi. Kwa hiyo tunakushauri kabla hujaenda kulima, una mtaji wako, una mtaji wako kwenda kulima, lazima kwanza uje Aje Farms ili upate maelezo sahihi, ili usiende kupoteza pesa, kuizika pesa yako kwenye udongo. Yaani tunakushauri, tutakupa elimu wapi unawekeza wapi na usiwekeze wapi kwa sababu gani. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya hiyo ilikuwa sababu ya tatu. Sababu ya nne pia tutatizama eneo. Eneo ni la msingi sana. Sio kwamba kila zao litastawi kila eneo. Kwa mara nyingi sana tunapenda kusurvey ile eneo shamba la mtu. Kama unataka kulima, sasa tutakuja ofisini kwetu, tutatembelea shamba lako na kutazama shamba lako linaweza kustahimili ile eneo. Kuna baadhi tukiona eneo bado lina utata sana, tunaweza tukapima pia udongo. Tutapima udongo kutazama ile shamba linaweza kumudu lile eneo, linafaa kwa virutubisho vyake vilivyopo, linaweza kustawi lile zao. Lakini nazungumzia kwa mfano nanasi kwa hapa. Nanasi itahitaji eneo gani? Kama unavyoona, kigezo cha kwanza, nanasi haihitaji maji yaliyotuama. Na hapo unavyoona tayari huu ni mteremko, maji yakitoka kule juu yatapita na kupitiliza, hayatotuama. Lakini endapo yatatuama, mizizi ya nanasi itashambuliwa na magonjwa, kwa magonjwa ya mizizi ni mengi ya kwa nanasi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tayari utakuwa umewekeza kwa usahihi. Kwa hiyo ni sababu hiyo ya nne ambayo inakufanya uwekeze zao fulani na si. Nadhani ile shamba lako tutalitembelea na kushauri kwamba hapa nanasi itafaa, ama tikiti, ama migomba, ama parachichi, ama miembe. Kwa tunaangalia sababu nyingi, na mara nyingine tukiona eneo alituja na kanalo, tunaweza pia kupima udongo kwa kufanya hiyo soil testing, kuangalia pH, kuangalia idadi ya kiasi cha nitrogen kwenye udongo, phosphorus na vitu vingine. Aha. Sababu ya tano na ya mwisho ambayo tunaangalia kwenye mzani wetu wa kujua niwekeze zao gani niache zao lingine ni sababu ya mtaji. Sababu nyingine tunaitazama, sababu ya tano ambayo ya mwisho ni sababu ya kigezo cha mtaji. Kigezo cha mtaji. So kwamba kila tunaweka sisi Aje Farms tumegrade mitaji katika makundi matatu. Mitaji ya kilimo. Kuna mtaji wa Chini, kuna mtaji wa kati na kuna mtaji mkubwa. Kwa hiyo kuna miradi ambayo atafanya mtu mwenye mtaji wa chini kabisa, na kuna miradi ambayo tunamshauri mtu mwenye mtaji wa kati, na kuna miradi ambayo tutamwambia mtu awekeze mwenye mtaji mikubwa. Kwa mfano, na nitatoa mifano ya mitaji ya chini, ni chini ya milioni 1. Yaani 500,000 kwenda, tuseme ni chini ya 500,000 hadi milioni 1. 500,000 hadi milioni 1 ni mtaji wa chini. Ina maana hata 100,000 ni mtaji wa chini. 200,000 ni mtaji wa chini. Hadi milioni 1 ni mtaji wa chini kwenye kilimo. Lakini kuna mtaji wa kati, huo ni zaidi ya milioni 5. Yaani huo mtaji wa kati inakuwa ni milioni 1 hadi milioni 5. Yaani milioni 1, ukiwa na milioni 2 ni mtaji wa kati. Milioni 3, milioni 4, milioni 5, milioni 6, milioni 7, milioni 8, milioni 9 hadi milioni 10. Tunazungumzia huo ni mtaji wa kati. Zaidi ya milioni 10, kusema kuanzia milioni 11 hadi milioni 100, 200, 100 au bilioni, huo ni mtaji wa juu sana. Kwa hiyo ni mtaji, kuna mtaji ya juu ambao kwa zaidi ya milioni 10, kuna mitaji ya kati chini ya milioni 10 hadi milioni 1, kuna mtaji ya chini kuanzia milioni 1 hadi shilingi 20,000. Kwa hiyo kwenye kilimo tuangalia, tutakaa baadaye mezani tunatizama mfukoni mwako unakuwa na mtaji kiasi gani. Mtaji, nikisema mtaji si pesa tu taslimu, ni pamoja na wewe nguvu zako. Mtaji wa kwanza ni maarifa yako, nguvu zako, eneo. Kuna kama unamiliki shamba tayari, huo ni mtaji. Unaweza kuwa na familia inakusaidia kule shambani, huo ni mtaji. Kwa hiyo tunapozungumzia mtaji inakuwa na vitu vingi sana. So kufikiria kwamba ni pesa, cash money. Kwa hiyo tuna kwa hizo ina maana kwa upande wa pesheni, no, sorry, kwa upande wa kilimo cha nanasi kama hiki, inatokana wewe unataka kama kuwekeza, kinahitaji mtaji mdogo hadi wa wakati hadi mtaji mikubwa. Kwa hiyo hiki kilimo kinaweza kulimwa na mtu yoyote. Unaweza kaamua mtu akaanza na robo ekari, au mwingine akaanza na nusu ekari, au kufanya ekari moja, au kafanya ekari 1000. Kwa hiyo mitaji, watu wenye mitaji yote kwa kilimo hiki wanaweza. Lakini pale lazima ukiwa na mtaji wa mdogo lazima ufikirie. Kwa sababu pia pamoja hayo kuangalia ya kiwango cha mtaji pia, sababu nyingine tuangalia kiwango cha mtaji, tuangalia unaweza kusubiri kiasi gani. Kwa sababu mavuno ya nanasi yatachukua miezi 18. Kwa hiyo tunamwangalia yule mtu anaweza akasubiri kweli miezi 18, anapata chakula, akaishi na akatibiwa. Kwa hiyo tunaangalia sababu ya msingi kama mtaji. Yaani mtaji ni pamoja na muda wa kusubiri. Kwa sababu mtaji ni pamoja na muda. Yaani muda ni mali, usema muda ni mali, muda ni mtaji. Kwa tuangalia wewe mpaka kuja kufikia mavuno, unaweza kustahimili kusubiri mavuno yako. Kwa hiyo tunaangalia. Kwa mfano kuna mtu mwingine anaweza kaa na mtaji wa chini sana kiasi kwamba anahitaji chakula cha kila siku. Hatumshauri awekeze kwenye nanasi. Kwa sababu nanasi za kuchukua miezi 18. Baada yake tutakupa mradi mwingine wa kufanya ambao utakuwa unaendana na mtaji wako. Lakini endapo tayari una mtaji, unaweza kustahimili kula chakula kila siku, katibiwa, ukaishi, ukalipa kodi na ukasafiri. Nanasi itakuwa ni utaivuna baada ya miezi 18. Tutakushauri ulime nanasi. Lakini chini ya hapo kwamba uwezi kila siku anatakiwa mtu chakula, utafanya miradi ambayo itakuwa ni mtaji wa chini wa kwamba zao lile aweze kuvuna ndani ya mwezi mmoja au na uhakika kupata, kama ni zao la mchicha, spinach na mazao mengine ambayo tunaweza kufanya yanayochukua mwezi mmoja, miwili, mitatu ili aweze kustahimili asubiri miezi 18. Lakini nje hapo hizo ni sababu tano ambazo kwa summary ni kwamba sababu ya kwanza lazima uangalie masoko, uangalie riski za uwekezaji, hatari ya kupoteza, utazame eneo, utazame mtaji, alafu utazame tulivyosema sustainability, mradi kudumu kiasi gani, unadumu kiasi gani. Kwa hiyo kawaida kwenye kuwekeza tunachukua sababu hizo tano, tunaweka na zao na mazao kwenye mzani. Yaani maana kwamba sababu tano zinakuwa upande mmoja wa mzani na zao husika inakuwa upande wa pili wa mzani. Endapo kwa mfano riski ya kupoteza itakuwa kubwa kwenye zao fulani, soko likawa chini, si ndio? Soko liko chini, riski za kupoteza ni kubwa na mradi sio sustainable, na maana tayari hiyo mradi huo hatuupendi. Lakini endapo soko la zao hilo ni kubwa, riski za kupoteza, yani hatari ya kupoteza mazao kule shambani ni ndogo, alafu eneo likawa linastahimili, alafu mtaji wako ukawa ni mzuri kwa kuendana na zao lenyewe, uwekezaji ule, alafu ukawa mradi wenyewe ni endelevu, tunapendekeza sana tufanye zao la namna hiyo. Na maana Sababu za kuwekeza zao hilo litakuwa kubwa kuliko sababu za kutowekeza. Kufika shambani kwetu hapa, shamba la darasa kwa ajili ya kilimo cha nanasi kibiashara, na bila shaka umeona kuanzia hatua ya plani, kwa nini uwekeze kwenye nanasi, plani, bajeti na uendeshaji wa shamba, mradi wenyewe na faida unayopata kwa mwaka. Kwa ekari 5 hii tunategemea utapata faida ya shilingi milioni 225 ndani ya mwaka mmoja, kila mwaka milioni 225. Ni miradi michache ya namna hiyo kupatia milioni 225 kwa mwaka. Hii ekari 5 tunategemea kwamba itakuwa na miche 400,000 ni miche tunategemea kwamba kila ekari ingie miche 30,000 na maana kwa ekari 5 kutakuwa na miche 150,000 na kila tunda tutaliuza shilingi 500. Tukiuza tunda 500 na shamba hili zima kila mche utatoa matunda matatu kwa mwaka. Na maana hii ni eka 5, kila ekari utapanda miche 30,000, alafu ndani ya ekari 5 tunategemea kuwa na miche mingapi? 150,000. Kila mche utatoa matunda matatu kwa mwaka, kwa uchache ni matunda matatu kwa mwaka. Unaona hapa tumeweza kupitia shamba letu, shamba la darasa ambao ni na ukubwa wa ekari 5. Tuhakikisha kwamba tumekufundisha kuanzia hatua ya plani, bajeti, kulima, kupanda mpaka kuvuna. Kwenye mavuno ni kwamba kwa shamba kwa ekari moja tu hapo tumepanda, tutategemea kama umepanda kwa standard tunazokuwa nazo sisi Aji Farms, ina maana kwenye ekari moja kutaingia miche 30,000. Kwenye hizi eka 5 tutapanda miche ya nanasi 150,000. Kwa uchache sana kila shina litaweka matunda matatu kwa mwaka, ambayo ukipiga 150,000 idadi ya miche mara matunda matatu matatu kila shina, utapata jumla ya matunda 450,000 kwa mwaka ndani ya hizi eka 5. Na huo ni upandaji wa sentimita 30 kutoka shina moja hadi shina lingine na sentimita 30 kutoka mstari mmoja hadi mstari mwingine. Na ina maana kwamba tutakuwa na matunda 450,000 kwa mwaka mmoja. Bei ya shambani sisi tunauza kwa bei ya chini kabisa shambani. Tunda moja ambayo inakuwa na kati ya gramu 700 hadi kilo 1 tunauza shilingi 500 kila tunda, ambapo kwa maana hiyo sasa itakuwa ni shilingi 500 kila tunda mara idadi ya matunda 450,000 katika eka 5 ndani ya mwaka mzima, unategemea kupata milioni 225 kwa kila mwaka kwa uhakika. Na hili shamba litadumu miaka 15 hadi 20. Huo ni uwekezaji wa uhakika. Usikose kuendelea kufuatilia vipindi vyetu vinavyokujia kila wakati kwa kufuatilia episode inayofuatia. Sehemu ya pili tutaelezea tena namna ya kuandaa mche, tunavyopanda, tunavyotunza, tunavyotandaza nyasi, tutakuelezea katika sehemu ya pili.